Sasa nimerudi. Si unajua hatunaga simu sisi. Mke wangu sijamkuta na mlango amefunga. Sijui yuko wapi.
Mke wako blaza, kwa kweli nahisi anaweza akawa katoka, maana mimi mwenyewe nina kama siku mbili tatu hivi sijamuona, nahisi atakuwa katoka.
Sawa. Chukua hiki kifurushi changu kisha ukitunze. Kama endapo akirudi, mwambie mume wake amekuja.
Mlango unatisha. Mzigo nikuwekee ndani kwangu.
Akija umpatie, akitunze yeye.
Sawa.
Mlango unatisha mlango, kaka na dada, mlango unatisha mlango.
Akija nitampa, haina shida.
Wakudeka bado binge baletaka kwingela hanyango nyango ngono yo kwa ajabu, watu wanastaajabu, bange balingela ulo bashika baobona maajabu.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina.
Shalo. Wewe unaingia ndani.
Milango ya macho haikuiona, lakini nafsi
Sababu unaingia ndani na rafiki yako ashasema pesa hana akatumia.
He. Wewe sina mtoto wa kiume jamani, ukatafuta hela ulete. Mbona unapenda yaani kunipa mizigo ambayo sio lika yangu?
Sawa, huna akiba huko ndani?
Mimi akiba sina, wewe una?
Mimi sina.
He. Sasa kama una mimi nifanyeje? Nikaibe? Kingine ndani kuna unga, kuna mkaa. Tumkorogee uji anywe.
Yule mgeni wa heshima, hatuwezi kumkorogea uji.
Wapi kumeandikwa kama mgeni atakiwa kunywa uji? Sasa ingekuja na taarifa. Na ndugu zako kuja kuja tu, maana kila siku ndugu zako ndo wanakuja. Umeshaona mimi ndugu yangu kaja bila kujipanga.
Sasa maneno yote yanatokea wapi hayo?
Haya, mimi ndo sina hela, nikadange. Unaniruhusu nikadange nitafute hela nje niwalishe na mjomba wako? Siku nyingine usiniulize upumbavu wako.
Mzee, nashukuru sana. Jambo langu limeenda sawa. Ina maana kesi nimeshinda. Yaani nimeamini kweli dawa zipo. Maana ulivyonielekeza mahakamani nimeongea vile vile na hakimu hajapinga. Yaani nimeshinda. Nashukuru sana mzee wangu. Nina zawadi yako. Nimekuja kukupatia.
Sitaki zawadi. Kama ambavyo nilivyokusaidia wewe, na wewe nataka unisaidie mimi.
Ya. Ni jambo gani hilo mzee ambalo mimi naweza nikakusaidia?
Kuna sehemu nataka nikuagize ukanichotee mchanga. Na ukifanya hivyo itakuwa ni zawadi tosha kwangu.
Unatisha mlango, kaka na dada, mlango unatisha, mlango wa maajabu, mlango.
Nani bwana? Ah. Nikajua mtu wa maana, kumbe mkuta makopo. Leo hamna hata makopo. Unaona uwanja mweupe hamna hata kopo.
Mimi nafanania kokota makopo?
Sababu kijenga hapo nafananiana. Unavonuka, yani kama mzoga.
Mjomba! Mjomba, mke wangu huyu.
Wangu atakuwa sawa kweli.
Mke wangu, kwa ile kofi hayako sawa.
Tona. Unawaje mwanamke kama huyo ambaye hana adabu? Huyo mwanamke au msongo?
Nisamee mimi mjomba.
Siku nyingine kuwa na adabu.
Na ukirudia kama ulichokifanya hiki hapa, toka mimi nikapumzike ndani.
Wewe Tona, huyu ndo mjomba wako?
Ndio yeye huyo.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina.
Udogo anataka nini sasa hivi?
Macho haikuiona, lakini nafsi ilihisi hatari ya kina.
Kaka, huyo rafiki yako kanifukuza.
Yaani amekufukuza?
Ndio.
Huyu bwana anichukuliaje? Yaani geto la kwangu mimi nakwambia ufuate funguo, yeye anakutimua kwa sababu ya demu wake, si ndio? Sasa mdogo wangu, acha funguo naenda naifuata mwenyewe. Huyu bwana anichukuliaje? Yaani mimi namtuma mdogo wangu aende. Yaani ngoja nimfuate huko huko.
Lakini ulifungwa roho za giza, milango ya macho.
Bwana utanikanyagia nywele bwana. Hivi unajielewa wewe? Kwa hiyo tena umeizika mimi mjomba wako kunipiga vile? Yaani kabisa umemwangalia kanizibwa bonge la mbao, hujaongea chochote, mwanaume umesimama. Umeweka tu misuli yako, mimi napigwa vile. Una akili kweli wewe?
Vai, mimi kiukweli kumfukuza mjomba siwezi. Kama unaweza nenda kamwambie wewe, na kwa hilo kofi ulilopigwa litakuwa dogo.
Hey! Una akili kweli wewe? Wewe ni mwanaume au bogazi? Yaani upo upo dume suruali una hata maamuzi, umeganagana tu hapa. Kumbe mshenzi eh? Mimi nipigwa pale naangalia tuwezi kumwambia aondoke. Chumba cha nani kile si kwetu? Mimi si mke wako, mimi sina maamuzi kupanga. Anavyosema tena anaingia kulala. Akalala kwa kitanda cha nani? Vile anavonunka. Hey, wewe unavyosema hataki kuondoka, tutalala naye pale. Tutamweka kati au tunamweka wapi?
Vai, kumwambia tuoe wawili siwezi. Kama unaweza kumwambia wewe, mimi siwezi kwa kweli, siwezi.
Siwezi kumwambia. Wewe si ndio mwanaume unasimama umekojoa, huwezi kumwambia mimi naondoka. Utabaki nao mjomba wako, utampikia au utamfanya nini? Anavonunka mtanukishana huko ndani. Mimi baba no. Siwezi kukaa na mtu kama yule.
Mke wangu, hata hivyo anakaa wiki tu anaondoka. Wewe usijali, anakaa wiki anaondoka, tunaendelea na maisha yetu. Vipi kwanza umepika humo ndani?
Sijapika.
Usijali mke wangu. Mwenyewe unajua maisha yetu humo ndani, anakaa wiki anaondoka.
Sikia, kuna mboga ipo kidogo, ukamsongea ugali yale au kama utampa hiyo mboga yale, mimi sipiki. Shamaliza.
Vai mke wangu, nikisema nikapike mimi mjomba ataniona sio. Uone kasema pale nimeoa mwanamke msungo. Wewe sasa kapike, jioni mimi nakusaidia mke wangu, usijali.
Mimi tena nikampikie yule, akiniua. Twende.
Sawa. Ndio maana nakupenda mke wangu.
Mwana.
Twende basi.
Sitaki kukuzuru kwa sababu hujui unachokifanya. Nyanyuka uondoke.
Nipo hapa.
Mzee Amimu, ngoma ya wakubwa atumwe mtoto mdogo. Hukuwa na sababu ya kumwagiza yule kijana pale. Kitu kingine nimekuja hapa kukwambia, usijaribu kupita kwenye njia zangu. Mimi sio huyo unayemfikiria kwenye akili yako.
Ila kama unaamini ulichomtuma kwako ni sahihi, basi mimi nafanya hivi, nakanyaga hapa. Chukua huo mchanga wangu alafu kafanya unachotaka kukifanya. Ukija kurudia tena kumtuma mtu kule nyumbani kwangu, basi mimi nitakuja hapa na nitakuonyesha ngoma aliyocheza bibi usiku wakati wa kunikabidhi dawa.
Hii vita sio ndogo.
Huu ni ushirikina huu? Bila shaka huyu atakuwa ni Brenda. Sasa ngoja nitamuonesha.
Sasa kama nimeshindwa kuzoa mchanga, yule mzee atanielewa kweli? Na alisema zawadi yake ndio huo mchanga alionituma. Na yule mganga si angeniua kabisa. Bana, mimi naenda kumwambia nimeshindwa bwana, itakavyokuwa iwe.
Vipi, kuna tatizo?
Nimeenda nyumbani kwa Brenda sijamkuta. Na nilivyojaribu kuulizia nimeambiwa atakuwa yuko hapa. Sijui nimemkuta.
Mimi niko hapa. Una shida gani na mimi?
Kwa hiyo ulivyotoka nyumbani baada ya upuuzi wako kuongea kunitukania mama yangu kwamba mama yangu ni mshirikina, kumbe wewe ndo kashirikina kama malaya mbwa mkubwa.
Unasemaje?
Sikiliza. Nitakupasua. Yaani nitakupasua, sijali hapa ni kwenu kwa ya dada yako.
Jamani, wewe ugomvi utaisha lini jamani?
Dada nisikilize. Wewe mwanamke. Tena mnisikilize kwa umakini, sawa? Siogopi hapa ni kwenu au kwa kina nani, nitakuchafua vile vile. Huyu amekuja nyumbani, anaanza kubwabata sijui nini nini nini, nimepiga picha ushirikina wako kwa matunguli yako yote uliyoweka nyumbani yote nimeyapiga kwa taarifa yako.
Tunguli?
Dada, nisikilize dada. Mimi kwa macho yangu amekuja pale, oh, sijui mama yako mshirikina, sijui nini nini, picha nimepiga picha.
Haya mtunguli kwa wapi nione? Naomba nionyeshe basi hizo tunguli nizione.
Nilipiga picha kabisa za tunguli. Maua yamefuata. Aha. Mchezo mnaonichezea mlipolala mimi nishamka kitambo. Sikiliza. Siku mkiniona narudi hapa,
Mlango unatisha mlango, kaka na dada.
Mkuza, ndugu yangu, huyu ni binti yangu. Hebu toka nyumbani. Vipi tena?
Umeshindwa kumfundisha binti yako jinsi ya kuheshimu watu wazima?
Ndugu yangu, kuwa mpole kwanza. Haya mambo yanahitaji hasira.
Umekuwa Ustazi Juma.
Ushapaniki utakumuue binti yangu yule.
Nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako, huyu binti yako huyu akataka kunijaribu na mimi nikataka kumuonesha kwamba mimi nani. Twende nyumbani kwako.
Mlango unatisha.
Lakini ulifungwa roho za giza.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana.
Sasa mimi siingii humo ndani. Hata hapa tunaweza kuzungumza.
Nakujua. Karibu sana.
Lengo la mimi kuja mjini, nimekuja kwa ajili ya yule mjomba wangu kumkabidhi mikoba. Mizimu zimenipigia kelele usiku na mchana, nikaona nije nisije nikakufuru. Lakini lengo lingine la kuja nyumbani kwako ni la kuomba unisaidie kumfundisha uchawi, kumfundisha ngoma za usiku tu. Nisaidie ndugu yangu.
Ndugu yangu Mkuza, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Mimi na wewe tumefanya mambo makubwa sana. Kwa tatizo hilo limeisha, hesabu limeisha. Atakuja hapa nitamfunza kila kitu, lakini nina shida. Kuna mganga mmoja anaitwa Mganga Ngole, ananisumbua sana. Kila mtego unaofanya, kila kitu ninachofanya, anaingilia katika anga zangu mimi, mpaka nimeamua kuvua mkono kabisa, nimeinua mkono juu. Halafu ni mwanamke sasa. Naomba unisaidie.
Sasa hapo unataka nikusaidie nini? Kuingia nyumbani kwake au kumzuru yeye?
Ndugu yangu Mkuza, nataka vyote.
Mzee Amini, halina shida, swala dogo. Mzee Amini, babu yako wewe aliicheza ngoma ya usiku. Mzee Rushampampa alikula nyama za watu mpaka vinying'inya vilivyozaliwa. Alijua dawa na alitikisa kijiji. Fanya kufata nyendo zake. Sasa yeye kama anachimba dawa wakati amevua, sisi tunachimba dawa wakati huo tunajisenyenja chini, afu tunacheza ngoma za usiku na misukule zinatutambikia. Yeye nani kwani? Tutamuonesha mimi na wewe ni wakina nani na atatupa heshima.
Ndugu yangu, utakuwa umenisaidia, utakuwa umenisaidia, utakuwa umefanya jambo la maana.
Na utanipa zawadi gani?
Nakuhakikishia atafunza ngoma usiku na mchana.
Sasa mimi zawadi yangu ninayotaka nitafutie mtoto wa msukule kinying'inya ili ninywe damu yake tu, ndio zawadi ninayotaka kutoka kwako. Nikifanya hilo kazi yako
Limeisha.
Shamimu, rafiki yangu wewe.
Karibu ndani Bwana bwana bwana. Karibu ndani.
Lakini hujanikaribisha na nyama. Nataka nyama ya msukule nile vizuri vizuri, enjoy. Waswahili ndo wanasema hivyo.
Ngole ameisha, Ngole ameisha.
Kiukweli nilienda kuongea na bro, lakini sikumwambia kuhusu swala la uchumba. Niliongea naye kuhusiana na swala la hela tu, maana nilivyoenda hakuwa sawa. Unajua bro ana mambo mengi sana.
Hivi kweli mpenzi wangu upo serious na hili jambo?
Yeah babe, niko serious. Niko serious. Kama nilivyokuambia kwamba kesho nitaenda kuongea naye. Hivyo naomba tulale.
Sawa, tulale.
Si kila mara wa kutoka, wengine chomwa nao, wengine uzaliwa ndani yake. Mlango wa ndani ya nafsi, mlango.
Mbona unaniogopa kiasi hicho? Uko ndani, uko na mtu.